Katika kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 ule mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Sasa unisikilize, unisikilize. Kama kuna usiku, kama kuna usiku, ujue pia kuna mchana. Kama kuna usiku, ujue pia kuna mchana. Ni swala la muda tu. Kwa hiyo ikiwa kwako leo bado ni usiku, bado kuna giza, uwe na uhakika kuna mchana. Uwe na uhakika kuna mchana. Na lazima pia ufahamu ya kwamba kama kuna mwanzo, ujue pia kuna mwisho. Hakuna mwanzo ambao hauna mwisho. Na hata hilo unalolipitia pia lina mwanzo na lina mwisho wake pia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo pito la uchumi unalopita nalo lina mwanzo na lina mwisho pia. Hilo pito kwenye ndoa au hilo jaribu kwenye ndoa lina mwanzo na lina mwisho pia. Bwana Yesu asifiwe. Na kila chenye mwanzo lazima kina mwisho. Na sio kwamba muda wote wewe utakaa hapo. Sio kwamba muda wote, nyakati zote wewe utakuwa ni mtu wa kulia. Ngoja nikwambie, kama kuna kulia, kuna kucheka pia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna huzuni, kuna furaha. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo halina mwanzo wala mwisho. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Inawezekana leo unalia, hakuna mwanzo usiwe na mwisho. Leo unalia, lakini kesho utacheka. Ni swala la muda tu. Inawezekana umezarauliwa, haimaanishi kwamba maisha yako yote utakuwa mtu wa kudharauliwa. Kama kuna kudharauliwa, kuna kuheshimiwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Na watu waliopata heshima walipita kwanza kwenye kudharauliwa, walipita kwenye kuonekana hawafai. Lakini kila jambo lenye mwanzo lina mwisho pia. Na ndio maana Mungu akaniambia, mwambie huyo mama, mwambie huyo dada, mwambie huyo kijana, mwambie huyo baba, is just a matter of time. Kila lenye mwanzo lina mwisho pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana unapita mahali pagumu sana kwenye ndoa yako. Kila lenye mwanzo lina mwisho pia. Hata hilo jaribu kwenye ndoa yako na lenye pia lina mwisho. Ndio maana tunakueleza it is just a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna kulia, lazima ujue pia kuna kucheka. Ni swala la muda tu. Na inawezekana unalia kutokana na hali unayopitia. Inawezekana unalia kutokana na pito unalopita nalo kwenye ndoa au pito unalopita nalo kwenye uchumi. Kama kuna kulia, ujue kuna kucheka pia. Ndio maana mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Na ukiendelea kusoma pale kwenye Mhubiri, rudi pale kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 nikuoneshe. Kabla sijaendelea nikuoneshe. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea anasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kwa nitaka nikuoneshe ya kwamba kila lenye mwanzo lina mwisho wake pia. It's just a matter of time. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Kama kuna kuomboleza, kuna kucheza pia. Kama kuna kulia, kuna kucheka pia. Kwa hiyo inawezekana kwako leo unalia, inawezekana kwako leo unaomboleza, ndani yako una maombolezo kutokana na mahali unapopita. Ndio maana Mungu akaniambia hata hilo litapita. Kama yale yalipita, hata hilo pia litapita. Ulipita mahali pagumu sana, Mungu akakuvusha. Ulipita kwenye wakati mgumu sana, Mungu akakusaidia. Kama lile lilipita, hata hili pia litapita. It's just a matter of time. Kama kuna kulia, kuna kucheka pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.